Mnamo tarehe 4 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2025, yani siku ya jana bana, Rais wa Marekani Donald Trump aliweza kutangaza hatua mpya kabisa kali kuhusu uhamiaji kwa kutia saini amri ya kiutendaji ambayo pia inapinga marufuku kabisa kuweza kuingia Marekani kwa raia wa nchi 12 ambazo katika nchi hizo zikiwemo Afghanistan, Iran, Libya, Somalia na Yemen. Aidha pia aliweka vikwazo kwa sehemu kwa raia wa nchi saba zaidi kama vile Cuba, Venezuela na Sierra Leone. Sasa Trump pia aliweza kueleza kuwa kwamba hatua hizi zinalenga kulinda usalama wa taifa dhidi ya vitisho vya ugaidi lakini pia na uhalifu katika tukio la hivi karibuni la shambulio la kigaidi huko Boulder, Colorado. Kama kichocheo cha uamuzi huu pia ingawa nchi ya mshambuliaji Misri haimo kwenye orodha ya marufuku hizo ambazo zimekwisha kutolewa na Rais Donald Trump kutokea katika nchi ya Marekani. Lakini pia taarifa inaendelea kwa kusema kwamba katika hotuba yake Trump pia aliweza kusisitiza kuwa marufuku hii ni hatua ya lazima kuweza kulinda usalama wa taifa na kuweza kuzuia watu wenye nia mbaya kuingia Marekani. Lakini pia alitaja matatizo kama vile ukosefu wa mchakato mzuri wa uchunguzi wa usalama na kutoshirikiana kwa baadhi ya nchi katika kuweza kurudisha raia wao waliokamatwa kwa sababu za kuweka vikwazo hivi. Lakini pia zaidi ya hayo Trump aliweza kuchukua hatua nyingine ya kuzua mjadala kwa kuweza kufuta visa za wanafunzi wa kigeni ambao pia walikuwa wamepanga kusoma katika chuo kikuu cha Harvard. Hatua hiyo ambayo taasisi hiyo ililaani kama ni ukiukwaji wa haki za kikatiba. Pia alitangaza ada mpya kabisa ya dola za Kimarekani ambayo ni 1000 kwa mahojiano ya haraka ya visa za kuelekea dola 250 milioni kutoka kwa misaada ya wakimbizi kuhifadhi programu za kuweza kujiondoa kwa hiari kwa wahamiaji wote ambao wanakuwa wanapatikana huko. Sasa hatua hizi zimeibua ukosoaji mkali kabisa kutokana na makundi ya haki za kibinadamu na wanasiasa pia wa upinzani wakizitaja kuwa ni za kibaguzi na kinyume na maadili ya Marekani. Wakosoaji wanasema kuwa marufuku hii inawakumbusha vita ya Waislamu ya mwaka 2017 na ina uwezekano mkubwa wa kuweza kutamba na changamoto za kisheria. Hayo ni machakato ambayo pia yanaendelea kutokea huko katika nchi ya Marekani. Kwa wale ambao pia wataweza kuelewa hiki hapa, tumsikize Trump ambacho alikuwa amekisema.
The recent terror attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted, as well as those who come here as temporary visitors and overstay their visas. We don't want them. In the 21st century, we've seen one terror attack after another carried out by foreign visa overstayers from dangerous places all over the world. And thanks to Biden's open door policies, today there are millions and millions of these illegals who should not be in our country. In my first term, my powerful travel restrictions were one of our most successful policies, and they were a key part of preventing major foreign terror attacks on American soil. We will not let what happened in Europe happen to America. That's why on my first day back in office, I directed the Secretary of State to perform a security review of high-risk regions and make recommendations for where restrictions should be imposed. Among the national security threats their analysis considered are the large-scale presence of terrorists, failure to cooperate on visa security, inability to verify travelers' identities, inadequate record-keeping of criminal histories, and persistently high rates of illegal visa overstays, and other things. Very simply, we cannot have open migration from any country where we cannot safely and reliably vet and screen those who seek to enter the United States. That is why today I am signing a new executive order placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti, Libya, and numerous others. The strength of the restrictions we're applying depends on the severity of the threat posed. The list is subject to revision based on whether material improvements are made.
And likewise, new countries can be added as threats emerge around the world. But we will not allow people to enter our country who wish to do us harm, and nothing will stop us from keeping America safe. Thank you very much.